Yes, mtazamaji wetu wa TWM Media, natumaini kwamba wewe ni mzima wa afya hapa mahali popote pale ulipo, na kama unavyomuona hapa tuko na kijana maridadi kabisa ambaye yeye ni mkahaji wa hapa Nashville, Tennessee, kwa jina maarufu Momble, si ndio?
Yes.
Yes, Momble. Kwanza Momble, tunashukuru sana kupatana na wewe katika siku ya leo bwana Momble. Labda pengine ungetuambia hapa Nashville uliingia lini?
Yeah, Nashville niliingia mwaka jana.
Uliingia mwaka jana
Mwezi wa nne.
Mwezi wa nne. Okay.
Kwa hiyo nyie wasomi mtajua sasa hivi nina miezi mingapi hapa.
Una miezi ngapi? Safi sana. Ulitokea Nyarugusu moja kwa moja mpaka Nashville au ulifikia state nyingine ndio ukahamia hapa Nashville?
Ndio. Mimi sikufikia kwanza hapa Nashville.
Ndio.
Baada ya mimi kutoka Tanzania pale Nyarugusu, nilifikia katika state ya South Carolina.
Ndio. South Carolina.
Pale Spartanburg. Baada ya pale nilikuwa niko peke yangu.
Ndio.
Kuona familia iko hapa. Ikabidi nifanye transfer Nije hapa nikae pamoja na familia.
Ya kuja hapa.
Unajua ya mbele huwa mtu wa juu, unaweza ukaumwa ndani ukakosa hata msaada. Ikabidi nije nikae pamoja na familia hapa Nashville Tennessee.
Sawa. Sawa, Momble, wewe ni mtu maarufu sana, unafahamika sana hapa Nashville, Tennessee pamoja na Afrika kote huko wanakufahamu. Labda kitu gani ambacho kinakupatia umaarufu kinasababisha wewe kujulikana kote huko?
Sawa.
Ndiyo.
Kwanza umaarufu si tusi. Kwanza ni vizuri sana kadri jinsi wewe uko unaishi na watu.
Ndio.
Ya mimi nianza kupendwa sana kuanzia pale Tanzania, pale Nyarugusu.
Sawa.
Mimi sijawahi kufika Kongo bana, mtanisamehe kwa hiyo. Kwa hiyo umaarufu wa mtu ni jinsi wewe jinsi unavyojitia kwa watu.
Unavyojitia kwa watu.
Ni nani? Ni fulani, mtu mzuri sana yule. Yaani yule pale anaga kosa na watu.
Sawa.
Kwa umaarufu wewe mwenyewe, roho yako mwenyewe utakojijengea kwa watu na ile upendo na watu pia.
Sasa tunafahamu kwamba watu wengi maarufu ni watu ambao wanafanya labda wana kazi fulani, labda wana muziki, waigizaji, wanakwaya, vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa wewe ni kitu gani hasa ambacho unacho kilichokupatia huo maarufu?
Kwanza mimi nina fani ambayo mimi huwa naifanya ya soka.
Ya soka.
Mimi si kocha wala mchezaji.
Ndio.
Mimi ni kati ya wanaochezesha mipira.
Referee.
Referee.
Okay.
Kuanzia kule Nyarugusu na mpaka hapa nchini Niko nachezesha mipira ndio.
Marekani. Una certificate ya referee au ni kwa sababu tu ulikuwa ni mwanasoka, unapenda soka, namna ambavyo ulikuwa unafuatilia ndo ikakuvutia mpaka nao ukaingia kwenye ufani, lakini haujasomea au umesomea?
Ya, mimi nina certification pale Tanzania.
Ya referee Ulisomea Tanzania.
Si ya hapa lakini.
Sawa.
Na hapa ndipo kuna sheria zao ndio.
Ndio.
Mimi nina cheti cha urefari kipo nyumbani.
Ndio.
Lakini hapa baada ya sijapata kitambulisho cha hapa cha urefari, ndio nilisomea pale Pale kambini, pale Youth Center.
Ndio. Kambini. Sawa. Ndio.
Na mwalimu wetu alikuwa Valente pamoja na Jiwe, walitia kwenye ubao sheria 17 za urefari.
Ndio. Za soka. Okay.
Ndio.
Sasa hivi huko hapa chini Marekani na tunafahamu wote mazingira ya Marekani na mazingira tulikotoka huko ni tofauti sana. Labda pengine unapata ugumu gani au ugumu gani ambao unauona kuchezesha kambini Nyarugusu na kuchezesha hapa nchini Marekani? Kuna tofauti gani kati ya mataifa yote mawili hayo?
Unajua changamoto nyingi sana katika kwenye sisi marefari. Na hapa nchini Marekani ni rahisi sana kuchezesha mpira.
Ndio. Ndio.
Ila kule kwetu kambini ni vigumu sana kuchezesha mpira.
Sawa.
Yes.
Ndio. So wewe ni kati ya watu ambao wanasifika sana kwenye kutupia, yani mavazi hivi ni mambo yako kabisa. Yani ukienda kwenye kuvaa hivi kupangilia mavazi Momble, wewe ni kati ya watu ambao wanasifika sana.
Ndio.
Wewe ni kitu gani ambacho unazingatia kabla ya kutoka nje? Vitu gani ambavyo unazingatia kwenye mavazi hasa?
Kwanza kitu ambacho ninachozingatia mimi nikivaa nionekane mtu ule anapendeza.
Ndio. Unapendeza.
Mtu hataki kuvaa vitu ambavyo si sahihi kwa mbele za watu.
Ovyo ovyo, eh? Ndio.
Unajua kuna kujaga kitu ambacho hata mtu hapana, ule mtu ni hivi.
Ndio.
Na mimi ni mmoja kati ambavyo sivaagi hivi vya vijana vijana masuruali za kukatika katika au nini.
Za katikatika nini?
Hii si heshima, mimi tayari ni mtu mzima.
Okay.
Inabidi nivae mavazi ambayo itaonekana kwa watu ya kusema kwamba ule mtoto ni hivi, na ule kijana ni hivi.
Ni mzima. Okay.
Ndiyo ndugu mtangazaji.
Okay, Momble, una familia?
Kwa maana ya kwamba una mke na watoto?
Ndiyo, na familia. Ya, ndiyo, mimi nilikuwa mimi nina familia.
Sawa.
Nikisema familia yani na mke na watoto.
Na watoto.
Lakini acha nitengeneze kidogo hiyo sehemu.
Sawa.
Labda wengine ambao watakuwa sikia hii lugha wafahamu vizuri Yeah, mimi kipindi nitoka Tanzania kuja hapa nilikuja na familia.
Wafahamu zaidi. Ndiyo.
Lakini sijui mibaraka ilikuwa iko sawa. Mtu wangu, yani seme mzazi mwenzangu, alikuwa alifanya ndivyo sivyo Hapa Marekani.
Mke wako hapa Marekani. Ndiyo.
Ikabidi niliogopa, lakini siwezi nikafunguka zaidi ya chumbani kwangu mimi.
Zaidi Yeah.
Kwa hiyo nimezaa na watoto wawili, ndiyo wote wa kike na wote wako hapa hapa nchini Na wiki iliyopita nilikuwa pale South Carolina kwenda kutazama binti zangu.
Marekani. Kuwatazama. Labda kwa haraka haraka unasema hauwezi ukafunguka kiundani zaidi. Labda kijuujuu zaidi ungetuambia ni shida gani hasa inahusisha mambo ya ndani au ni hizi changamoto za Marekani ambazo mmekumbana nazo ikatokea nyinyi kutafarakana?
Ndugu mtangazaji, nakuomba hiyo mada kwanza tufunikie tuongee mada nyingine.
Usizungumze. Sawa. Okay. Tumalize malizie. Tuko hapa katika sehemu tukiangalia kabisa mazingira kama unavyoona mtazamaji, ni sehemu ambayo kuna utulivu kidogo. Labda tumalizie hapa Momble. Ni kitu gani hasa ambacho kina tukusanya hapa katika siku ya leo hapa? Kuna nini hasa kinachotokea hapa?
Sawa. Bila shaka kwanza mimi nilikuwa sina taarifa kamili.
Ndio.
Lakini hapa nao nukuu na nukuu mimi. Hapa kuna uzazi.
Kuna sherehe ya uzazi.
Ya uzazi na nukuu lakini.
Sawa.
Na aliyezaliwa hapa nafikiri ni kijana mwanaume.
Mwanaume.
Na mazina ya mwanaume naye iko hapa hapa, ni ndugu yangu mimi.
Ndio.
Anaitwa Lambert.
Lambert.
Lambert iko hapa hapa hivi.
Sawa.
Kwa hiyo sherehe ambayo iko hapa ni ya uzazi.
Ya uzazi.
Hiyo hapa na nukuu kwa sababu taarifa niko siko nayo.
Ndio.
Lakini nikiwa niko na taarifa kamili basi watazamaji mimi ningewaambia sahihi.
Okay. Tunashukuru sana. Labda cha mwisho ambacho unaweza kuambia watazamaji na wapenzi wa soka kwa maana ya fani ambao wanaotumia ya urefari, ni kitu gani ambacho unawashauri wale mashabiki ambao mara nyingi sana wakiwa uwanjani huwa wanakuwa na mambo ya hovyo sana, wanakuwa huleta vurugu, mwamuzi akifanya mistake kidogo wao wanakuja juu kama kutaka kumpiga refari. Unawaambia namna gani watu kama hao ambao wanakuja na matokeo uwanjani, mwamuzi anapofanya kazi yake wao wanaona kama mwamuzi kafanya makosa kwenye kuamua? Wewe unawaambiaje?
Sawa, kwanza kwenye uwanja kuna matokeo matatu.
Ndio.
Kuna kushinda, kushindwa na kudroni pia. Na mchezo ukawa sare.
Sawa.
Na si kila shabiki anakujaga kwamba mimi nitaenda kushinda mchezo.
Ndio, ndio.
Siendi kushindwa mchezo au kudroni mchezo.
Sawa.
Hapana. Kwa hiyo mimi naweza nikaambia mashabiki ambao wanaotazama hizi timu zao wajue wawe tu kwamba matokeo yoyote ile ambayo referee
Wao wanakubaliana nayo.
Wakubaliane ni hivyo hivyo tu.
Ni kawaida ya mchezo.
Na referee ndio naye pia Pia ni mwanadamu.
Ni binadamu. Sawa.
Anaweza akakosea na akajisahihisha pia.
Ndio. Asante sana. Tumalizie hapo. Ni kitu gani ambacho unawaambia mashabiki wako na mafans ambao wanakufuatilia mara kwa mara kwenye kazi yako ya urefari? Neno la mwisho kwa mashabiki.
Neno la mwisho kwa mashabiki zangu wanaonipenda kwenye kipenga, yani firimbi, mzidi kunisapoti.
Ndio.
Na mwanzo ni mgumu. Kwa hiyo ndugu zangu mzidi kunisapoti.
Ndio.
Nitafanya kazi nzuri ili nyinyi ndio mfurahi ndio.
Tunashukuru sana Bwana Momble kwa nafasi yako. Tumezungumza mengi na mtazamaji umeweza kupata na kusikia kile ambacho Momble ametuambia hapa kwenye interview yetu. Ulikuwa nami Tajiri wa Moyo na hii ni TWM Media. Tukutane katika wakati mwingine tena. Bye bye.